Kweli ni kwamba Samia pamoja na kwamba amezingatia pia taaluma aliyonayo Dr. Philip Mpango, ni ukweli ni kwamba bado ni mtendaji mzuri katika serikali. Ukiangalia katika awamu ambayo Rais Dr. John Pombe Magufuli akiwa rais wa Tanzania, Dr. Philip Mpango ndiye ambaye alikuwa akitekeleza akiwa alikuwa waziri wa fedha. Katika mantiki hiyo unaweza kuona kwamba katika Tanzania kuweza kufikia uchumi wa kati, maana yake ni kwamba kulikuwa na mkono wa Dr. Philip Mpango.
Amesema Dr. Philip Mpango kwamba suala la matumizi mabaya ya fedha za umma yeye siyo mpole. Kwani tatizo hili liko kwa kiasi gani?
Tatizo hili linaonekana ni kubwa sana, hasa ukizingatia kwamba hata hivi majuzi wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
Hmm? Watangaza
Samia Suluhu Hassan akipokea ripoti ya CAG ilionyesha bado kuna ubadhirifu mkubwa wa fedha katika sekta mbalimbali hivi sasa hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na sekta ya bandari ambapo haifanyi vizuri mpaka hivi sasa, na inaonekana kuna upotevu wa zaidi ya bilioni 3.7.
wapambe wapambe.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado hali ya upotevu wa fedha za umma bado ni mkubwa, hali ya ufisadi na rushwa bado ni kubwa, na ndiyo maana unaona kwamba hata baadhi ya maoni ambayo yakiwa yakitolewa na wataalamu wa masuala ya ukaguzi wa fedha bado yalikuwa hayafanyiwi kazi, kwa sababu kwa zaidi ya asilimia 70 ya maoni hayo hayajafanyiwa kazi. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba bado ufisadi na mambo ya rushwa bado yapo.
Pamoja na hayo, wengi wanasema pengine hakutokea katika zile ngazi za chama, kwa maana Chama cha Mapinduzi. Je, unadhani hilo linaweza likamtatiza yeye katika utendaji kazi wake?
Hata kidogo, kwa sababu Philip Mpango haendi kuapa kwa kupitia katiba za chama fulani, aidha Chama cha Mapinduzi au chama chochote kile. Philip Mpango anaenda kuapa kupitia katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zaidi kwanza tuone, tutarajie kuona miradi ambayo ilikuwa imeanza ikiwa inaenda kumalizika, na baadaye, kwa sababu kwamba wote wamejikita kuhakikisha kwamba wanaenda kusimamia kuhakikisha kwamba fedha za umma hazitumiki vibaya, wanaenda kupambana na ufisadi pamoja na rushwa. Basi tutegemee kwamba watakuwa na makusanyo makubwa ya fedha na hivyo kupelekea kuanzishwa kwa miradi mingine mingi mikubwa.